Soma pamoja nami katika Warumi sura ya 9 na mstari wa 5. Soma Warumi sura ya 9 na mstari wa 5. Pengine anzia mstari tu wa kwanza mpaka wa 5.
Nasema kweli katika Kristo, sisemi uongo, dhamiri yangu ikinishuhudia katika Roho Mtakatifu,
Nikishuhudiwa nini? Katika Roho Mtakatifu. Anasema kweli namna gani?
ya kwamba nina huzuni nyingi na maumivu yasiyokoma moyoni mwangu, kwa maana ningeweza kuomba mimi mwenyewe niharimishwe na kutengwa na Kristo
Sana. Kwa nini? Nifanywe nani? Niharamishwe na kufa na kutengwa na Kristo
kwa ajili ya ndugu zangu, jamaa zangu kwa jinsi ya mwili,
Ndugu zangu akina nani hao? Ambao ni kwa jinsi ya mwili, ambao ni Waisraeli, ambao ni Israeli wa damu.
ambao ni Waisraeli,
Nina uchungu mpaka nina tamani niwe haramu mbele za Kristo kwa ajili yao. Kwa nini msomaji?
wenye kule kufanywa wana
Wale Waisraeli walifanywa wana, wakauona utukufu wake, wakapewa maagano, wakapewa torati, wakapewa ibada ya nani?
na ule utukufu na maagano, na kupewa torati, na ibada ya Mungu, Ya Mungu.
Ndio maana Yesu alipomwambia yule mwanamke msamaha katika kisima cha Yakobo, mama ni sadiki, mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho, maana wokovu watoka kwa unatoka wakina nani?
Wayahudi.
Hatupati wokovu kutoka China, hatupati wokovu kutoka Amerika, hatupati wokovu kutoka Asia, hatupati wokovu kutoka Australia, hatujifunzi mpango wa ukombozi kutoka Uarabuni. Wokovu watoka kwa Wayahudi. Naomba msikize vizuri, ukitaka ujue ya kwamba ibada ya Mungu haikufunuliwa kwa mataifa mengine, ilifunuliwa kwa Wayahudi. Ukitaka ujue unavyoabudu, ukitaka ujue unavyoabudu, jifunze, maana walio na ibada ya kweli ni Wayahudi. Merara merara nyie. Ndio maana ukiona wanadamu wenzetu wanasema oh, Warabuni kuna Mungu, kuna ibada ya kweli. Ya wapi? Ya wapi hiyo? Ipi? Ile ni dini ya mashariki. Right, kama ungenifuatilia masomo yaliyopita, hakuna wokovu wa kwingine isipokuwa Wayahudi ndio waliopewa ibada ya kweli ya Mungu. Ndio tunaambia watu wa Mungu ya kwamba, na bahati nzuri wanaelewa wote kabisa, wanafahamu kabisa, ukizungumzia ibada ya kweli, ukizungumzia waliopewa kitabu ni Wayahudi. Hata ukienda kwenye Qur'ani wanaambiwa watu waliopewa kitabu Wayahudi ni Wayahudi. Hata wakati mwingine naposikia watu wanasema oh, kuna vitabu vitakatifu kando na Biblia. Wewe subiri vipimo. Biblia neno la pekee, na katika Biblia ndipo wanajifunza ibada ya nani? Ya Mungu. Maisha yote ya ibada ya kweli utayapata kwa Wayahudi, maana ndio waliokabidhiwa maarifa ya kweli ya wokovu. Soma msomaji usikie.
Na ahadi zake,
Na wakapewa ahadi za kuja kwa Masihi,
ambao mababu ni wao,
mababu ni wametoka, watumishi wote manabii wametoka kwao.
na katika hao alitoka Kristo.
Katika hao alikuja nani?
Kristo.
Alikuja nani kanisa?
Kristo.
Sijasikia bado. Katika Wayahudi alitokea nani?
Kristo.
Kristo. Nani huyo msomaji?
Kwa jinsi ya mwili.
Alikuja kwa kuzaliwa, akaja kama mwanadamu, lakini huyo ni Immanueli, Mungu pamoja nasi kwa jinsi ya mwili. Ikawaje?
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Huyo aliyekuja katika mwili yuko juu ya mambo Ndiye aliye juu ya mambo yote.
yote.
Kingine msomaji, Huyo ni Mungu nani?
Mungu. Mungu.
Hujalisoma vizuri.
Mungu mwenye kuhimidiwa milele.
Angalia mikato na vituo. Usisome kibena wala kijita. Soma ilivyoandikwa. Soma vizuri sasa msomaji.
Ndiye aliye juu ya mambo yote.
Maana kuna mtu mmoja alinichekesha akasema kuna wanaosoma kama vile walimu waliofundisha kusoma na kuandika walikufa wakiwa darasa la pili. Lakini nikikuona wewe nafikiri ulimaliza mpaka darasa la 7. Haleluya. Biblia.
Biblia inaeleza ya kwamba katika yeye alikuja, ambaye alikuja kwa jinsi ya mwili, ambaye yuko juu ya mambo mangapi?
Yote.
Mungu mwenye kuabudiwa namna gani?
Milele.
Huyo mnamfahamu ni nani huyo? Mnamfahamu ni nani? Aliyekuja kwa jinsi ya mwili, ambaye alikuwa juu ya mambo yote. Tena Paulo anamwandika anasema huyo ni Mungu mwenye kuabudiwa milele.
Amen.